Kwamba nitanena nanyi katika ndoto, lakini mtumishi wangu Musa, yeye nitanena naye ana kwa ana, na uso wangu ataniona, kwa maana huyu ni mtumishi mwaminifu, nampenda Musa. Huyu Musa alizaliwa Afrika. Mungu ameifanya Afrika kuwa risasi ya mwisho. Watu wa Afrika hawajasoma sawa, lakini wana majibu ya dunia ya siku za mwisho. Ile miujiza ya kupita kawaida, maajabu ya kupita kawaida yaliyofanyika Ulaya, hasa katika maeneo Greek na Sweden katika karne ya kwanza. Tunaona katika karne ya kwanza Mungu anafanya miujiza mikubwa, maajabu makubwa. Kuna watu kule Sweden akina Zwingli wanatembea katika bahari kama alivyotembea Yesu. Ile miujiza yote Bwana anaenda kuifanya Afrika. Roho wa Mungu ameondoka katika mabara mengine na sasa yuko Afrika. Huu ndio wakati pekee ambayo unaonisikiliza unaweza kufanya jambo ambalo unaweza ukaishangaza dunia nzima. Huu ndio wakati pekee ambao unaweza kufanya mambo yote yaliyowahi kukushinda hapo zamani, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, anatembea pamoja na wewe, anataka kushika mkono. Katika kile kitabu cha Isaya, Bwana anasema, usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi nitakushika mkono, nami nitakutia nguvu. Tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Watu wote waliokupinga siku zote utawatafuta wala hutawaona. Vizuizi vyote vilivyokuzuia usiliendee kusudi lako utavitafuta, lakini kamwe hautaviona. Huu ndio wakati wa kwenda kwenye biashara, tena si biashara kubwa. Huu ndio wakati wa kuiendea makusudi yako. Na Bwana amekutangazia, amekuchagua ukiwa kijana, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu za kumshinda yule mwovu. Kuna mambo unaweza kuyafanya ukiwa kijana, lakini ukiwa mzee kama.